Mtazamaji, kwa mpigo tena zaidi, mimi bado naendelea kujibamba, sijui kama wewe unajibamba. Saa 3 ina katika dakika 27, 27 minutes on top of that hour. On top of that hour, manze nimekam kupigwa na full realization ya our African names. Vile manze ziko diverse. Nimeng'ang'ana hapa hivi nasema Amanda Birgen, Birgen, Birgen. Alafu ananiambia mimi ni Mkalenjin. Naitwa Birgen. Haya, imenibeba, imenibeba. So right about now nataka nikupe another show yenye ni double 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 goodness, double power, double impact. Apartment 554 ni play moja ambayo itakuwa iki go down pale hivyo Wood Creek. I told you about that na niko na Ndiangui Muya, director and writer. Nimepiga show leo na director, but si on a show yenye ana direct. So at least nafurahi umekaa mtuongelesho, umedirect na umewrite. Kwa mpigo tena zaidi. Lakini before nikuje kwako, wacha tusalimie mrembo kwa mara ya kwanza. Ananiambia yeye alikuwa amekuja prepared na mambo ya radio na nakwambia this is a safe space. Same experience ya radio on TV na kujibamba. Salimia watazamaji wa KUTV Rise Today Art and Culture Monday.
Hello, hello. My name is Amanda Birgen. Birgen, not Birgen. You know, African names. I love to refer to myself as a creative. I do a lot of creative things.
Creative. Kutoka leo you don't have to refer yourself. Manzi, wewe ni creative.
Mini creative.
From the looks, from the confidence, ai.
Thank you.
From the name bana.
Yes.
African name Birgen. Ndiangui.
Hey, leo
Haya ya, Kathe, good morning. Tuko kwako. Lines za kikwetu hapa hivi zita.
zitaingia ingia tu pale pale.
Ai. Ngoja hiyo session ikaribie tukimalizia. Wasalimie.
Ah, mko salama? Kwa majina ni Ndiangui Muya. Mi ni storyteller, mimi ni writer, director, mchezaji na niko na furaha sana kufika hapa.
Asante sana. Unajua mna perform places si wengi hufika. Ziko hapa tu karibu but si wengi hufika.
Yeah.
Wood Creek. Let's talk about Apartment 554.
Wait.
What's this script about?
Hii script ni reflection ya what has been going on kwa nchi yetu. Sisi wote tunajua tumekuanga mahali pangumu sana na leadership na wale wasee wana hold factors zote za production, factors zote za kuendeleza maisha yetu ni matyrants. Sad to say for now ni matyrants. Hii story ni kuhusu hiyo situation. Ni swali ya apartment ploti fulani hapa enye iko na tyrants kama landlord na management. Ni political satire. Hawa watu wote, characters wote wako hapa wana reflect people in our society, in our government, in our community. Na ni funny. Hii show ni funny, lakini haifai kukuwa funny.
Haifai kuwa funny. Juu vitu ni serious sana.
Haifai kukuwa funny. Juu ni serious sana.
Hatufai kuwa tukicheka.
Hatufai kucheka.
We are living in a country yenye watu hawataki drama. Bado wako dramatic.
Bala.
So, watu wamejipata kotini including Cleophas Malala kuhusu seti na time ya play fulani au kitu fulani.
Kweli kweli.
Hii iko set wapi na time ni gani?
Hii play yetu iko set kwa plot. Plot inaitwa Apartment 554. Iko set in 2013, mwaka wa 2013, eh? Na inatumia wahusika ambao ni landlord. Landlord ana represent mtu tunajua sisi wote. Na mdogo wake caretaker pia huyo ana symbolize mtu sisi wote tunamfahamu.
Kateka hiyo mtatulinga naye.
Kidogo tumeficha, lakini kidogo pia hatujaficha.
Iko hapo but haiko hapo.
Iko hapo
Iko hapo baadaye.
Yeah, but yeah.
Haiko hapo.
bata, hatushiki.
Ai, Amanda.
Yes.
Wewe ni creative. Na uko na experience ama unapenda hadi story ya radio. From the first, unajua hiyo ndo the first thing Uliniambia hadi before ile tusalimiane, hey, good morning, ni aje ni aje, hata before uniambie jina langu manzee, kuna some kind of kisu umechukua mbaya sana. Ukijaribu kuwa mzungu. Let's talk about your creative part of life journey.
Okay.
Umekuwaje na hadi saizi uko wapi?
I'd say even me, because we are maybe just what my colleague hajasema, we are tasked, we are a group of performing arts students.
Yeah.
For their students, we were tasked with creating a show. So this is our final project.
Wait, the project nilikuwa na nini na kina Muyekwe, bado yao ni final project yenye at the end of the project they are supposed to get marks that will be somewhere in their certificate or degree, in the transcript.
Yes. Yes. In the transcript, exactly. Yes.
Now let's talk about Yenyu Fiti. Now we know what the play is about. Let's talk about the class project.
Yes. It's been really something. I always say with theater, it's always the process. Show inaweza kuja ikuwe fiti, but now the process from the very beginning to now the show day, it's the process. Vile mlikuja mkajuana, how people were shy, and now to the show, unaona msee ako confident, anapiga show. It's the beauty of the process. I think that's what I really admire about theater. Yes.
Kwa usanii umefanya nini ingine mama?
Well, that's a really interesting question. Nimefanya vitu mingi haki, nimefanya. There's nothing I am.
Tuzibonge. This is the only place tunaweza tunapigia wasanii makofi for what they've done. We are a very big family.
Yes.
Hatukatai YouTube yetu ni ndogo, iko 74.1K followers, but tuko na whole Gen Z and millennials behind us.
But.
We are a youthful station.
Yes. So I started as an actor. I started as an actor, but siku hizi nakuanga behind the scenes. I've stage managed, I've production managed, nakuanga mostly behind the scenes. So I think niko na experience ya kwa stage na also behind, just knowing how everything runs. I feel like it's very different for consumers of people who watch theaters or films and people who create them, because it's a really different dynamic. And I think being backstage has given me that experience to actually see. And I really love being backstage because hapo ndio show huwa inakukiwa. That's where characters are built. That's where you see the improvement, and that's the beauty of it.
Unataka kusema wewe ni mama. But let me say we ni moda, because you've come from enjoying the limelight.
Damn.
Unajua mtu mwenye ako on set to enjoy the limelight and all that. Unakuja nyuma nao ujenge wengine.
Manze. Na hapo ndio kuna, yeah.
Through that process, kuna mtu atasema hii stage management ilinisaidia hapa, hii production ilinisaidia hapa hivi, na haya yote ni juu ya Amanda pale nyuma kunisukuma. Hii ndio process sasa ya kukua cheer leader sasa kwa art and culture. Ndo hawa wasanii wana grow into what we want them to be. Ndiangui, nilikuwa nakwambia unafananaga beshte yangu fulani mwenye niliona mara ya mwisho tukiwa primary. What have you been doing? Ndo ufike hadi hapa now you're showcasing your final project.
Aha. Mi hufanya vitu random. Aha, vitu random sana.
Vitu random ni gani? Unajua nilisikia zingine ni language za wakora wa Nairobi. Unafanyaga nini? Unaulizwa nyumbani. Unafanyaga nini?
Vitu tu.
Nakogeria ma.
Nako Keriamani, nakuanga tu.
Napo gani?
Nakuaga vitu random, nafanya vitu random, mawantu.
Niko tu.
Let's talk about hizi mawantu.
But basically vitu zangu zote ziko informed na storytelling. Vitu zote zenye, si zote, but vitu major as a creative, vitu zenye mi hufanya zote ziko informed na storytelling. Nimekuwa nikido shows za storytelling for a while now, where naita watu na wapigia story ki Abel. But hiyo sasa hii ni ya theater sasa, si ile ya filamu. Pia nimekuwa nikiandika michezo here and there.
Umeandika.
Nimeandika, nimeandika, andika. Na pia kuna kitu nimekuwa nikifanya ambayo labda haijulikani sana, ni kutengeneza radio dramas.
Radio drama.
Radio dramas.
I feel like mmekuwa sana, mmetembea sana radio. That's why yule mama na huo moto wa radio.
Ndio.
Radio drama pia. Manze uko unanikumbusha mbali vitu mingi. Radio drama, mara ya mwisho nilisikia radio drama fiti ilikuwa during radio lessons.
Bana.
Two students wameletwa plus mwalimu wao na vitu kama hizo. Is that what you do?
Yeah.
Hiyo sector ya business and life in art ikoaje?
Sector business art, hapo ndio tunasema no kugeria mani. No kugeria, no kugeria, kweli kabisa.
Times getting tough, but we must get tougher. Juu hakuna simba ukula nyasi hata jangwani kukauke aje.
Hata kukauke aje.
Kabisa. Sasa wewe, juu wewe ndo una manage hawa talents after ameandika.
Oh.
Let's talk about the process ya e-scripting, watu kuingia into the script na vile umekuwa ukiwasaidia into the character. Good.
Okay. So I'm not the stage manager for this show. I'm the assistant director.
Assistant director anafanya hizi vitu.
Nakwambia characterization muhimu. And I think for me as a creative, what I love mostly about creating is we can create. Tunaweza kuwa God. We can literally create a whole thing from scratch and we can see it to just, unaweza enda ukiongeza, ukiongeza, ukiongeza. So I think for me it's just separating the person and now the actor. Again, it's a process. I love the process. I love the process of just getting there. Yeah.
Unafanya course gani?
Performing arts and film technology.
Performing arts and film technology.
Yeah. Yeah.
Ndiangui?
Performing arts and film technology.
Film technology. Now, hii script ni yako. What is the greatest message unataka watu wa learn from apartment 225, apartment 554 ama 54?
Aha, nataka tujue that tukiweza kuidentify shida na tuipinpoint na tuipe language sort of, tuweze kuiname, tuko tumesolve half the problem. Tukiweza kuona yeye yenyewe ule kiongozi, huu mtu si kiongozi mfiti, tumesolve half the problem. The other half ni unity ya citizens. Unity ya citizens, unity ya kila msee, ndio tutaweza kusolve the other half. Na mwishowe tuchukue kura.
Tuchukue
Tuchukue kura.
Tuchukue kura.
Hiyo ndo message. Message kali sana.
Hiyo ndo message, hiyo ndo message.
Tafadhali.
So when you're doing the casting or planning to fill these vacancies kwa cast, kwa crew, ulikuwa unaangalia watu wanaweza kukusaidia kusukuma hii agenda ya unity, kusukuma hii agenda ya mobilization that we as youth tuache tu kuongea. Tuko Twitter sana. There was a time we were being called, for lack of a better word, digital anchors, juu they believe we can't do anything. Na tuko na madem pale hivyo, na madem wanakapitia. Amanda, your fellow girls wadogo kukuliko wamepeleka drama Nakuru, they were met with tear gas.
Well,
Tear gas.
I mean, why? Mbona tunatia gas watoto haki buddies? Why? Just wondering.
Hata hajakuwa buddies, they are still 15.
Bado watakuwa buddies, wameshakuwa tear gas.
Still babies.
But the good thing is hii play ina address kitu fulani pale hivyo, wakitoka wachukue ID.
Why? Yes.
Wachukue.
Wachukue ID?
We are not the enemies
Alafu kweli si
We are not.
kabisa.
We are not.
kweli kabisa.
So what would you want to be remembered as? Utazeeka kutoka kwa hii game, we ni dem, unataka wakukumbuke aje?
Okay. Okay. First of all, I would love to be remembered as someone who never kept her mouth shut. I want to be remembered as someone who made an impact. I talked about it. I said it. If it was uncomfortable, I said it. Kama haikuwa ina sit right with me, I said it. That's how I would want to be remembered. And also with the play, kenye tunafanya, you see, kama Jesus, Jesus hakuwa tu anafunza watu. Alikuwa anafunza watu in parables. Our play is very, we are making it palatable. It's all about telling people the truth. Because in life, utafika point unafaa kuambia watu kweli. But how palatable do you make it? How do you make it consumable for people? And I think that's what we are trying with our play. It's very funny, but si funny. Ni funny, but si funny. Because manze, hufai kucheka, but ni funny, manze.
Haufai kucheka, but manzi utajipata tu umecheka. Sasa tutadu.
Exactly, exactly.
Unajua kuna mahali unakaa unauliza unacheka nini?
Unakaza
Sasa manzi santa du.
ni kicheko.
Manze, ni kicheko, ni kicheko. And I think even for Butere, and I love that's the power of storytelling and art. It's you can serve people the truth, but in a very palatable way. Enye wanaweza ichukua, wacheke, waseme by the way, but we can reflect on this. Yeah, it's not just attacking, it's, hey, there's a problem here. It's very calm, but we are still attacking. I think that's the beauty of art, and I really love it.
Yes.
Watakukumbuka fiti. Your story is well written.
Yes.
Wewe writer wa hizi mastori. Wacha wajue kuhusu hii project mahali itakuwa, how they can get access ya kukam kuwatch the play.
Mchezo wetu utakuwa ukiperformiwa live for the first time, for the very first time to a public audience, tarehe 18, 19 na 20th mwezi huu. Hiyo ni Friday, Saturday and Sunday ya hii wiki tumeanzia. Tikiti zinapatikana pale madfun.com. Enda angalia madfun.com.
Madfun, asiende kuangalia, ndo hii Madfun.
Ndio hii. Asiangalie please. Nilipa for a reason. Hata kama ilikuwa radio.
Hapa ndo ticket.
Hapa ndio wakiniona nunua ticket.
Wakikuona ticket.
Yes.
Madfun.com, angalia Apartment 54. Pia unaweza tuangalia pale social media zetu ni Chombo cha Sanaa at IG. Utapata link ya kuenda kupata tikiti direct. Tikiti sio pesa mingi at all, at all, at all. Tunajua viongozi wetu wametufinyilia.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa, ziko kwa gazeti.
Lakini pesa ziko, gazeti la Daily Nation zinasema ziko Swiss banks. Where is over billions in Swiss banks? But sisi hatuna.
But where?
Basi sisi
Na lazima to come to enjoy show. Tutadu.
tutadu hivi, tiko si pesa mingi, ni 1500 pekee. Lakini ukanunua saa hizi before hiyo show, ukanunua saa hizi utaipata kwa 1200 peke yake. Alafu kwa vile sisi ni watu tunapenda watu.
Tuna generous people.
Sisi ni watu tunapenda watu.
Yes.
Kabla tutoke hapa, tunataka kuachia tikiti ngapi?
Mbili.
Tikiti ngapi?
Mbili.
Actually, tuseme tano. Tukue generous.
5.
Haya, tufanye aje?
Haya.
Juu ni mingi. Tusiwape hivi hivi.
Okay. Yes.
Sawa sawa. Sisi tutakuwa engaged kwa lines za kikwetu.
Kweli.
They submit theirs kwa comment section. Si ndio?
Kweli kabisa.
Tutapee wenye watakuwa na kali.
Tutapea.
Yes.
Haya.
Courtesy of Chombo cha Sanaa Collective.
Cha Sanaa. Thank you.
Wewe, nimeona tutatoka hapa kama hatujaongelea kuhusu Chombo cha Sanaa. Tuko tumeongelelea tu the play ya Apartment 55 Form. Chombo cha Sanaa, you talk about it, na wewe utatuambia vile mtu anaweza join.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Introduce us to the collective.
Chombo cha Sanaa inamaanisha organ of art. Iliformiwa na artist wamejuana for quite some time. Wamekuwa wakido stuff not as a group, but wamekuwa wakipatana. Wakapata mwishowe, mbona tusitengeneze production pia sisi tuwe waajiri.
Tuache tu kushikana ati tunashikana ndo tuajiriwe.
Tuache ndo tuajiriwe.
Ah, kwa nini tutengeneze?
Wazee tushikaneni ndio tuende mahali. Mbona tusishikane tuunde?
Mbona tusishikane?
So juu nyinyi marafiki, tuseme jadi kutoka kitambo na mshajipanga. If anyone wants to join you now that nyinyi creatives ambao pia mnataka wengine wa grow, that's why you are assistant director mahali watu wanajua inaje Chombo cha Sanaa Collective.
Listen, as long as you are passionate, that's what we check for, because I'm very passion driven. One thing about Chombo cha Sanaa, it's we all enjoy what we are doing. It's just passion. Kama uko na passion ya kufanya lights, uko na passion ya kufanya sound, you just love doing it. You're welcome to joining us. Yeah, just send us a DM and we will just reply and just, yeah, we are here to vibe.
Good.
It's not work. That's a beauty.
Good.
Yeah.
DM weke wapi?
Pale Instagram. Yeah, that's our main page.
Good.
Yes.
Niko na wengine wenye wanaweza kukupata directly. If you are able kuingia kwa hiyo chat yake madfun.com, uchukue ticket ufike Wood Creek School Committee on either 18th, 19th and 20th.
19th or 20th. Yes, yes.
Then you can ask before the show or after the show, guys, can I join you now? Ndio tuache kushinda tukiwaambia tuta. Let's talk about the choice of venue yenye mmechagua for this particular show.
The choice of venue, tulipata kwamba tumekuwa na shida kidogo, na mimi mambo mashida zetu mingi na attribute tu kwa hii serikali yetu. Mambo kama haya hayafai kuhappen kwa private institutions kama Wood Creek. Tunafaa tunapeleka mahali kama Kenya National Theatre, mahali ni kwa community, mahali ndio. Lakini sasa hivi kuna shida kubwa sana kwa art facilities zenye ziko.
Aha, I feel that haziko meant, si haziko meant, haziko accessible kabisa kabisa for the people. Imagine it was easier for us to put the show at Wood Creek, somehow easier than at public places zenye ziko like communally owned. Ni sad sana. Hii yote mimi ninawekelea nani?
Serikali. So
Government.
Sijawataja, lakini
oh, kidogo malizia hiyo ndo niulize swali iko hapa hivi kuhusu accessibility, eh? Kuna oh.
Government. Jamani. Yeah.
Sasa hapo hivyo kwa accessibility, we are not used to people who are not learners or parents of Wood Creek kuingia Wood Creek, so wana access aje hii venue?
Oh. Aha. Kidogo tu, Wood Creek iko na theater which ndio iko shule but ina run sort of as a solo acts kidogo. Wanakubali on shows, it's open to the public. Time kuna show, Wood Creek is open to the public, specifically kwenda auditorium. Haina shida, unafika tu pale kwa gate, unasema naenda auditorium kuwatch Apartment Dabo 54, utafikishwa hapo.
So watu wenye hawatoki side ya Thika Road may not know vizuri vile watafika hapo Wood Creek, so tuwape directions.
Kweli. Ni important tutaje hivi.
Wacha yeye ataje.
Very important.
Taja.
Very important. So we have partnered with Little Cab. In case unataka kuchukua cab, it's very good. But also if you're coming from town, utakuja mpaka you'll take a matatu za to Kahawa West, and then ukifika Kahawa West kwa Uncle Sam, you take up. Either you can take a nduthi ama you can take matatu za Kiambu. Useme wakushukishe Wood Creek na watakuweka kwa gate.
Kabisa kabisa, hiyo iko in order kabisa.
Yes. Yes.
And now the moment we've all been waiting for, lines za kikwetu leo zitawaka tena zaidi because tunakimbia kipolytechnic mpaka kule kwa Wakale and then tuingie pale mlimani, we do something, right?
Kabisa kabisa.
Tuanze wapi? Ladies first.
Ladies first.
Amanda, Mad Fun, hapo ndo tickets ziko.
Yes. Yes. Hapa ndio tickets ziko www.madfun.com.
Twende
Nunueni tikiti. Thank you.
lines za kikwetu, lines za kikwetu.
Yes?
Oh, sasa hapo kwa lines za kikwetu you must get wisdom in your own mother tongue and then you translate.
Okay.
So tuanze kwa Ndiangui.
Wacha tuanze ndio tujitaya. Yes.
Sisi ni wasanii, hizi vitu hazifai kutushinda. We have a lot from things zenye tumelearn.
Kweli. Aha.
Tuanze kwako.
Na translate kwa Kizungu au kwa Kiswahili?
Any, leo ni Monday, this is art and culture. Vibe iko sawa.
Sherehe huharibika ikiisha.
Lakini kwanza inafaa ianze na mother tongue.
Oh.
Nafaa utafute moja ya mother tongue and then ukisha nini uielezee kwa language yenye sasa kila mtu anaelewa.
Nice. Aha. Sisi hata mimi nimesema ni maguka wetu. Walisema dashi ihaga igithira. Kwa Kiswahili inamaanisha sherehe huanza kupata tashwishi, huanza kupata matatizo ikikaribia kuisha.
Ikikaribia kuisha hapo hivyo.
Ikikaribia pale kwa tamati, hapo ndo matatizo huanza.
Ate dashi.
Dashi ihaga igithira. Sisi tulisema.
Si, ni wazee.
Wahenga.
Ni wazee. Wazee akina Koitalel walisemaje?
Unajua, najua naitwa Birgen lakini saa zingine nakuanga Wairimu. Sasa nitasema naitwa Birgen lakini nakuanga Wairimu sana.
Ngoja, tunasikia direction nataka kutupeleka. You know, tulianza na controversies za jina. Ojwang amesema Amanda Birgen. Tukaruka Birgen tukasema no, it's not Birgen, it's Amanda Birgen.
Maje.
Birgen.
Hapo ni Kikale. Sisi tunaingia lines za kikwetu na naambiwa hapana.
Sasa kwa
No.
Ni Wairimu.
Kikuyu.
Lazima usurprise watu.
Versatility.
Please.
Wewe sasa ndo Mkenya.
Thank you.
Wachana na sisi wa kabila moja moja.
Thank you.
Wewe ndo Mkenya
Thank you.
Kwa Kikuyu
wa kawaida. Hata sio Kenya, Mkenya Kenya naye ni wewe.
Bas.
Twende Mount Kenya.
Mimi ningesema tu hejo ne maku.
We.
Tafadhali.
Kuna need ya kuexplain? Kuna haja?
Tufanye aje? Tufanye aje? Hata before basi kuexplain kuna need, but tuianze. Tuianze tena na tuiexplain. Mwenye hajashika ashike.
Tuianze tena.
Kama hatashika tena akuje Wood Creek either 18th Friday
Ashike sasa.
Akuja niulize.
saa 2 ama Sunday, si ndio?
Akuulize.
Yes.
Akuulize face to face.
Yes, nitamuexplainia.
Twende.
So, Hejwo Nemaku inamaanisha kondeshwa na yako. And to be honest, kila mtu akimind their business vizuri. Imagine tutakuwa mbali. Imagine watu wengine wakifanya kazi yao. Imagine kila mtu akifanya kazi yake.
Imagine if you are just doing your own.
Imagine.
Imagine if you are hejoring na yako.
Imagine.
Imagine.
Kali sana, kali sana, kali sana.
Yes.
Ah.
Shout out watu wawili pekee, usikue Mluya. Watu wawili pekee tukienda na wewe wawili.
Eh. Ah. Mi nataka kushout out producer wetu na the whole team ya Chombo cha Sanaa. Producer wetu Lea, ni yeye ametuwezesha kufika hapa.
Amewalea sana.
Mseni mwerevu, mseni mwerevu.
Huyu mzee. Huyu.
Na Chombo cha Sanaa na kila mtu ametutazama na kila mtu atakuja. Haya.
Asante sana.
Mimi ningependa kushout out watu wote watakuja kutuona show juu najua mtakuja. Please, we are looking forward to meeting you and vibing with you. Kujeni muone show. Yes.
As tuna hejio na zetu tukutane show.
At mna hejwo. Tukutane show. Ni wa explainie.
Kwa mpigo tena zaidi.
Thank you.
Asante sana. Na sisi tunasema asante, shukrani tena zaidi kukosa kutoka kwa kikosi kizima ambacho kinajituma.
Yes.
Nakwambia watu jitume for this show to go live for those 3 hours na watu kujienjoy. Lazima kina Ben wa make sure wana work extra hard, lazima kina Pato wa make sure wana work extra hard, lazima mwelekezi ya double up ka director I make sure show iko fiti tena zaidi. Thank you so much Ryan Ngure, thank you so much Ben, thank you so much Pato. Na wewe mtazamaji wetu, I can't do this without you kwa mpigo tena zaidi. I know juu ni kitu nimejaribu. Unaingiaga na unaanzaga na radio. So radio uko peke yako, you have to imagine. At this particular point kuna cameras, I know about all these people na tunafurahi sana. Nyinyi ndio mmetuunda, nyinyi ndio mmetufikisha hapa hivi. Mungu asiwasahau. Jina langu ni Ojwang mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Luteni Kanali ukipenda. Nikukumbushe tu ya kwamba daima dawamu Mungu halali wala hali wali au ugali. Tukutane next time. Asanteni sana.
Masima.